Kubwa tu, kubwa, lakini watu hawajui. Unapokaa kwenye benchi umecheza tofauti na mtu ambaye kakaa jukwaani. Ina maana sisi mechi ya mashindano haya sisi tumecheza, lakini hatukufanikiwa kuchukua. Lakini hata hivyo kwenye hizo nafasi ambayo kashiriki Clement Mzize, timu ya kwanza kuchukua zawadi ile ni Simba Sports Club. Ni safi, bado maisha ya mpira yanaendelea mbele. Kama tutapata nafasi tena kushiriki inshallah, kama tutashinda sawa, kama tusiposhinda tutazidi kuendelea kushiriki.
Sawa, tunatarajia kushuhudia mchezo wenu. Mengi sana yamezungumzwa, lakini kitu ambacho watu wengi wanajiuliza ni kama mnajitetea sana. Kila mtu atasema mpinzani mgumu, mpinzani mgumu, mpinzani mgumu. Ni kwamba mnamhofia kiasi hicho Petro?
Kwenye mashindano makubwa ukimwona mtu kaingia katika hatua ya makundi, huyo sio mtu mdogo. Lakini sisi wa Tanzania tuna kasumba moja hii. Ukipata hela Tanzania basi we mchawi. Ukipata hela Tanzania wewe muuza unga. Ukipata hela Tanzania basi kuna mtu wewe anakutuma nje. Yaani hawafikirii kwamba Shabani kauza karanga kapata msingi leo kawa tajiri. Yaani akili hiyo hawana. Nimetoa mfano huu kwa sababu leo tunaposhiriki mashindano yale kuna timu nyingi sana zilishiriki. Lakini leo tumefika katika hatua makundi, kuna timu nyingi sana zimetoka. Lakini na wao walihitaji kufika hii hatua. Simba tumefika hatua ile na wengine waliofika wote ni bora. Kwa hiyo utakayepangwa naye sio dhaifu, ni bora. Udhaifu wa hiyo timu itaonekana wewe utakapomfunga yule mtu ndio utaonekana udhaifu. Lakini mpaka sasa hivi timu zote zilizoingia makundi ni bora. Ndio maana tunasema Simba katika kundi letu timu tulizopangwa nazo ni ngumu. Kama kuna mtu anasema hizo timu dhaifu, si hatukatai. Ndio yale narudi tena kwamba Tanzania ukipata hela wewe unauza unga, wewe umemuua mzazi wako, wewe umemuua mtoto wako, wewe sijui una mtu anakutuma Ulaya, wewe hawatambui kwamba kuna maisha ambayo umetafuta mpaka umefikia hapo ulipo. Kwa hiyo sisi Simba tuseme kundi letu tunamheshimu Petro de Luanda ambao wazuri wanashiriki mara nyingi. Kundi letu lina experience, hamna mtu asiyojua experience. Lakini kundi letu kuna wale wa Mali, kila mwaka wale wanashiriki haya mashindano. Sasa huwezi kusema hizi timu ni dhaifu, ndio maana hata Petro de Luanda tumewachukulia serious sana. Unaona tumeanza vikao muda mrefu, tunahamasishana. Sasa hivi tumeanza tena hamasa kwa mizana tufike uwanjani, na bado kuna mambo mengine yanafanyika ili tupate matokeo mechi zetu zote ambazo tutakazocheza nyumbani.
Kuna namna yoyote unadhani mwitikio wa mashabiki unaweza ukawa mkubwa kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkifanya hamasa?
Uwanja wa Benjamin Mkapa unaingiza watu 60,000. Target ya Simba Sports Club wakijaa itakuwa sawa. Lakini kwa hatua hizi za mwanzo hata tukipata watu 40,000 45,000 kwetu wenyewe ni sawa vile vile, kwa sababu kuna watu wanacheza hata watu 12,000 hawapati. Kwa hiyo sisi kama tukipata watu
Nani hapo hapo taratibu, watu wanaocheza 12,000 hawapati akina nani?
hata watu 12,000 hawapati, wapo wengi.
Wakina nani hao?
Hata hao tunaoshiriki nao hawezi kupata mashabiki wengi, labda waambie wameingia bure. Lakini kwa kutoa gharama watu wakisema mechi hata watu 12,000 hawapati. Na ndio maana mtu anabembelezwa, atapewa supu, atapewa pilau, atapewa maji, atapewa jibusti, atapewa nauli, atalipiwa boti, kwa sababu na wao wenyewe iende kuongezeka kwamba nguvu yao iwe kubwa. Lakini kama ukitaka uhalisia kabisa ya mashabiki ambao wanajua thamani ya mpira, mashabiki wa Simba wanajua thamani ya mpira sana. Na ndio maana unakuta hata wanapoambiwa viingilio, juzi wameweka mfano Stilio, msemaji wao wakati anatutangazia viingilio alisema kabisa mechi hii kutokana na umuhimu wa mechi hii tunahitaji kufanya bure. Kilichotokea sio mimi wala sio mwingine, lakini asilimia ya watu waliokuwa pale wote ambao wote wamevaa sare na wameacha shughuli zao wakaja pale, wamesema Simba hatuhitaji bure, tunahitaji kulipa viingilio. Na sijamuona mwana Simba yoyote akikanusha kwamba sisi hao tu ndo amesema hivyo, Simba nataka bure, hakuna. Lakini kila mwana Simba tiketi wanakata. Jana tumeona watu wanakata tiketi, leo tunaona watu tena tunakwenda wanakata tiketi, na hata mzunguko wa tiketi uko vizuri. Kwa hiyo Simba wanajua thamani ya klabu yao. Mashabiki wa Simba wanajua thamani ya wao wenyewe ni nini, kwa sababu kama wewe thamani yako ni kubwa huwezi kugaiwa bure. Ndio maana tunatoa mfano, hata mke ukipewa bure sio mke, bali hilo ni zimwi. Sasa leo mke unajua basi hata chupa ya maji mpelekee mkwe kwamba bwana mkwe, mahali yangu chupa hii ya maji. Yaani wewe upewe mke bure, huyo sio mke, hilo basi hilo zimwi. Sasa wewe watu kila siku bure, kila kitu bure, na wamelipiwa mpaka maboti bure.
Ila mimi na wasitu Unguja ni Tanzania, lakini Tanzania ambayo iliyochangamka mambo yetu. Usikubali kuambiwa na mtu wa Unguja ulale kwenye chumba chake bure, utapata madhara. Kwa sababu hawa watu walishazoea huku bure. Huku si wameboti bure, viingilio bure. Wataenda kule mtu anataka mpaka kulazwa alaze bure. Wakikubali kulazwa na watu wa Zanzibar kwenye vyumba vyao bure. Kwa sisi watu wa pwani, ukimlaza mwana mwenzio bure, kinatokea vijana wetu watakuwa kwenye hali mbaya.
Kwa hiyo taarifa unawapa.
Na wapa hali. Maana ujue mpenda bure lilivyokuwa zombi, linaweza likaenda kule likaenda kumuuliza kiongozi, sasa mimi nalala wapi hapa? Atakutana na Mpemba yuko kwenye sehemu ya kulaza kiuloje na ule mkate wa ufuta, atamwambia nyumbani chumba kipo inshallah, ataenda kulala. Ukilala sasa kitakachotokea unabidi na uambie watu kwamba bwana mimi bwana nilipoenda kulala jana mashaallah. Lakini mimi ni wasi wenzangu wa bara. Sisi tunavaa jinzi. Kule watu wavae jinzi shekhe. Kule watu wanavaa kanzu na msuli tu basi peke yake, hawavai jinzi. Sasa vya bure waviache Tanzania. Ila niwaambie wana Simba Sports Club, mechi mashabiki ndio key ya kupata ushindi Benjamin Mkapa. Mashabiki ndio key ya kupata Benjamin Mkapa. Petro di Rwanda hatuwezi kumfunga isipokuwa mashabiki tukafika uwanjani tukapata timu yetu. Timu yetu imesajiliwa kwa gharama kubwa. Leo huwezi kuona Neo Maema bure. Leo utaenda kumwona vipi Morris Abraham bure wewe? Unamuona Jonathan Sowah bure, yani bure kabisa. Unaenda kumuona golikipa Yakubu bure. Hata muogopi Mungu wako. Kiingilio wametuwekea shilingi 5,000. Kata tiketi yako 5,000, ukiwa na shilingi 10,000 mama lishe unakula pale nje, unakunywa maji, nauli pamoja na tiketi yako. Kwa hiyo tukate tiketi na wanaboko na msafara unaanza saa 5 unaelekea huko, lakini tunaenda kukumbushana, sio kuambizana kilazima, kukumbushana. Kila mwana Simba anajua wajibu wa klabu yake, lazima aende uwanjani akaangalie mechi. Tunakumbushana Watanzania wote wanaoitakia mema klabu ya Simba, kama una nafasi unaomba kufika Benjamin Mkapa kuja kushuhudia timu yako ikicheza na ikimfunga Petro di Rwanda. Utafika Mkapa na wachezaji wetu watapata morali ya kujua kwamba hawa watu wanataka ushindi, na inshallah mechi 3 pointi 9 tunaanzia tarehe 23 Jumapili kuchukua pointi 3 dhidi ya Petro di Luanda. Nashukuru sana.
Exclusive news inayokupa Salome kwamba msimu wa mwaka ujao tumeshauri uongozi wa Simba waongee na Diadora waongezee katika maeneo yao ya ubunifu wa jezi. Wametoa jezi bora, jezi kali. Tunataka tutoe jezi bora zaidi zishike namba 1 duniani. Kwa hiyo tumepeleka mashauri au tumepeleka maombi yetu kwamba wamuongezee nani ule Sheria Ngowi, wamchukue wamuongeze katika upande wa management ya ubunifu wa jezi wa Simba ndani ya Diadora. Sisi tutamgaramia, tutamlipa mshahara kwa mwezi bilioni 2.9 na sisi tutamsafirisha, tutaenda kumweka makazi ya kudumu kule Ulaya, akale bata kwa ajili ya kutengeneza jezi za Simba. Yeah.